Kufanya huko, lakini baada ya kufanya huko, kama mnavyoniona hapa, kama unavyoniona hapa nina pengo, ni kwa sababu
Mhm. Mm. Mm. Fanya hiyo, fanya tu hivi. Ehe.
yeah.
Ya, hilo pengo limetokana na nini?
Ili pengo kipindi niko kule kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa kwa Mungu.
Mm. Okay.
Nilikuwa ninatembea kwenye njia ambazo sio nzuri zaidi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ilipelekea pia hivi vitu kuweza kutokea.
Mhm.
Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuingia huku sijawahi kupatwa tatizo lolote.
Mm. Okay.
Nikaja nikasoma vizuri kwa Yona, namna Mungu alivyokuwa amemuita Yona kuifanya kazi yake.
Mm. Okay.
Alafu Yona akakataa kuifanya kazi ya Mungu, akaenda kule ambako Mungu hajamwagiza.
Mm. Mm. Mm.
Alipoenda kule, Mungu kwa sababu ni mwenye uweza,
Mm. Ndio.
Yona akadumbukizwa kwenye maji na Mungu akamtuma samaki akamchukua Yona akampeleka kule Mungu alipokusudia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata mimi pia kwa sababu kipindi nafanya huko kwenye hizo niseme secular, kipindi nafanya kule ilikuwa watu ukiimba, nilikuwa naimba hizo za secular, naimba alafu baadaye naimba hizi za gospel ambazo ni za watu wengine.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano kama hivyo ikiwemo Solomon Mkubwa, Daudi Kasema, nilikuwa kijana, ya nikawa naziimba.
Ndio. Mm. Ulikuwa unaziimba sana hizo. Mm.
Vile nilikuwa naimba, nikimaliza kuimba zile za secular nikiingia huku watu wananiona, unakuta mtu unapokea comment tofauti tofauti, mtu anakwambia mbona kama ukifanya huku unafanya vizuri zaidi kuliko huku.
Mm. Okay. Mm.
Ya, kwa hiyo baadaye kuna kitu ujue ndani ya moyo, kuna kitu kikawa kinasema.
Mm. Oh, yes.
Kuna wakati, kuna kipindi niliota ndoto, nikawa najisikia, nasikia sauti,
Mhm. Mm. Yaani sauti yenyewe unaisikia.
nasikia kabisa inaniambia usiogope,
Okay. Okay. Mm.
haya yote unayopitia kuna mahali nakupeleka.
Ukiwa umelala sasa.
Sauti kabisa nimeota.
Du, si mchezo.
Nilivyostuka kwenye usingizi, sikufichi ndugu kaka Boni, nilipiga magoti nikaanza kumuomba Mungu.
Uh-huh. Mm. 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 Oh yes.
Nikaona kuna kusudi ambalo Mungu ameweka ndani mwangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo nilivyoona
Wakati unapiga magoti unaongea na huyu Mungu, ulikuwa tayari umeshaacha secular?
ya kipindi ninapiga magoti nilikuwa nafanya ila kwa kuibia.
Mm. Ah, okay.
Yaani kwenye gospel nipo, kwenye secular nipo.
Bado uko njia panda.
Yani niko mara, yani miguu yote haiko ndani.
Okay. Ah, oh yes.
Ya.
Okay. Hilo pengo umelizungumzia kama umekatakata hivi. Yaani imekuwaje mpaka likawa pengo?
Ya pengo niliingia kwenye kazi ya kuendesha pikipiki.
Aha.
Nikawa naendesha pikipiki ya kuna mahali pale Magomeni nikawa nimepata ajali.
Ndio. Mm. Okay.
Kuna sehemu pale kwenye sehemu ya kuyuta yani magari pale nikawa nimegonga ya pale.
Mm-mm. Ndio.
Watu wengi walifikiria nimekufa.
Mm, kutokana na ile ajali.
Ya, kutokana na ile ajali ambavyo ilikuwa, watu wengi walifikiria nimekufa, hata wale ambao walinishuhudia wakawa wanawapigia ndugu zangu simu, wakawa wanaambia waine ndugu yenu kashakufa.
Okay, okay. Mm.
Hayo maneno mimi nimekuja kuyapata kipindi niko tayari hospitali.
Oh yes. Mm, hospitali, okay.
Ya, ndo nikaja nikaambiwa hivyo kwamba tulikuwa tunaambiwa hivi na hivi.
Mm. Okay. Hiyo ajali okay, hiyo ajali ni wewe ndo uligonga?
Ya, namshukuru Mungu sana kwa ukubwa. Mimi ndo niligonga ile sehemu ya kuyutani, kama unajua ile kuna msingi pale ya.
Ah, okay. Okay. Sawa. Ulikuwa tayari umeshaokoka kipindi unapata ajali?
Kipindi napata ajali hapana, nilikuwa bado sijaokoka.
Ulikuwa bado hujaokoka? Ulianza kuimba gospel ukiwa umeokoka au ulikuwa unaimba gospel tu bado hujaokoka?
Nilikuwa naimba gospel.
Mm.
Kuna kipindi nilikuwa naimba kama kuimba tu.
Mm. Lakini bado ndani ulikuwa huja?
Lakini bado ndani nachukulia tu kama, nachukulia tu yani kikawaida kawaida.
Okay. Wakati unakutana na mimi mara ya kwanza ulikuwa umeshaokoka?
Wakati nakutana nawe mara ya kwanza.
Tuko madhabahuni hapa. Hebu sema ukweli. Ulikuwa umeshaokoka?
Wakati nakutana nawe mara ya kwanza, hapana, nilikuwa ni mwimbaji tu.
Ulikuwa hujaokoka.
Yeah.
Ulikuwa unaimba, ukaniletea wimbo, unakumbuka?
Yeah, nilikuletea wimbo.
Kwa hiyo mimi nikawa napiga, tunaona chuma kimeokoka, kumbe hakijaokoka.
Yeah.
Kwa hiyo taratibu taratibu ndo kaanza sasa kupata vitu na ukamjua Yesu.
Yeah.
Unaona sasa hivi unachambua sana Biblia, unasoma sana neno.
Yeah, na nampenda sana Mungu kwa sababu Mungu ni wa utaratibu.
Wow. Amazing sana.
Yeah, ndio maana mimi na
Lakini nikukumbushe, mimi niliamua kukubeba.